Wanafunzi kote nchini wanatarajiwa kuanza kurejea shuleni hapo kesho kwa muhula wa tatu, huku idadi ndogo ya wazazi ikishuhudiwa kwenye maduka ya vitabu na fomu kama ilivyo ada.
Naam, aidha baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Baringo hawataweza kurejea shuleni kutokana na utovu wa usalama katika eneo la Arabal baada ya madarasa yao kubomolewa na wahalifu.
Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Shule ya Maendeleo Learning Center katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben hapa jijini. Zaidi ya wanafunzi 100 wa shule ya upili hapa hawataweza kufika shuleni kesho baada ya genge la watu wasiojulikana kuvamia shule hii na kubomoa madarasa na kuiba baadhi ya vifaa. Usimamizi wa shule hii ukidai kuwa kuna njama ya kunyakua ardhi yao, sasa wakilazimika kuweka madawati ndani ya bweni.
Hii shule ni both primary na secondary na imebeba watoto 450. Nashangaa watoto wataenda wapi? Tumeambiwa mambo ya distance. Sasa hao kama ni mambo ya distance, hao watoto watalalaje? Wataenda wapi? So mimi nalilia wasanii wote wenye wanasikia wakuje watusaidie tusuluhishe hii mgogoro.
Hofu pia inaendelea kutanda maeneo ya Mukutani na Arabal kaunti ya Baringo kufuatia visa vya wizi wa mifugo. Shule tatu za Kapindasum, Arabal na Chemorongion huenda zikakosa kufunguliwa baada ya wenyeji kuhama kujitafutia usalama.
Challenges ambayo iko kwa saa hii ni kwamba naona watu wanaanza kuhama, na hofu ni kwamba tarehe 10 ndio hiyo shule inafunguliwa, na tunaona hapo ndio kutakuwa na tatizo.
Schools have been closed. This one has happened from time immemorial. We have cried for the governments and governments and governments who have ever been in this country. None of these government has ever stopped this menace.
Katika kaunti ya Kakamega, wito wa kuzingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya korona umetolewa shule zinapofunguliwa hapo kesho.
Serikali imesema kwamba ulipungua kwa asilimia 74, lakini hicho kisikue kwamba kimekuwa chanzo cha watu kulegeza haya maonyo ambayo tunapewa.
Ombi langu ni kwamba tutengeneze mazingira bora kwa watoto wetu wakati wanarudi shule, hasa kwamba wakati huu ni wakati wa mvua, madarasa zetu ziweze kuangaliwa.
Katika maduka ya vitabu na sare hapa Nairobi, ni wazazi wachache waliofika kwa maandalizi kinyume na ilivyo ada, huku wanafunzi wa darasa la 4 na wale wanaojiunga na kidato cha kwanza wakitarajiwa kufungua shule mwezi Julai baada ya kufungua shule mwezi Septemba mwaka jana, wenzao wakiwa bado nyumbani. Kalenda ya shule ya kawaida ilibadilika baada ya kutokea kwa tandavuu ya korona. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.